Down into the corner with Numamad.
Al Ahly walipata pointi za kwanza kwenye mchezo huo na kuongoza 4-0, lakini baadaye Nur Mamade wa Beira alipachika pointi 3 kutoka kwenye kona.
Oh, it's a beautiful bucket there from down in the corner. Numamad picks the ball up.
Zikiwa zimesalia dakika 6 kumalizia kipindi cha kwanza na wakiwa chini kwa pointi 12, Nur Mamade wa Msumbiji anampasia Mungu Abe ambaye anakosa, lakini anachukua mpira wa rebound na kufunga.
There's a chance here. Amadi just goes up and he tries to go around the defense, and it's a perfect offensive rebound and a fine score there coming from Ayad Munguabe.
Ikiwa imesalia dakika 1 kabla ya muda wa mapumziko, Tarek wa Misri anapiga pasi ya haraka kwa Omot ambaye anarudisha kwa Tarek ambaye anampatia Kamara anayepachika pointi 3 na kuendeleza uongozi wao.
Does go into double figures now. 10 points for Sidibe. Second chance points, 11 for Beira, and points in the paint, 20 and 12. And how about that for a monster bucket from way out wide coming from that worthy.
Wakiwa chini kwa pointi 18 katika kota ya tatu, Peri wa Beira anaifungia timu yake pointi 2 na kufanyiwa madhambi kwenye mchezo.
Well, they are playing a lot more confidently and revitalized for sure. Oh, that's a beautiful score from Perry as well.
Huku Beira ikiwa nyuma katika kota ya 4, Abul Nasser wa Misri anaelekea kwenye kikapu na kutengeneza pointi 2 na wanaongoza kwa pointi 20.
That is delightful. Very, very fine play from Mohamed Abel Nasser. Also had a fantastic evening.
Nafasi ya mwisho inakuja wakati Orabi wa Misri anampasia Kamara ambaye anajaribu pointi 3 na kukosa, lakini hawahitaji, kwani Al Ahly tayari wanashinda mchezo wa kwanza kwa alama 18 katika mchezo wa ufunguzi wa kanda ya Nile katika jiji lao.
He was dominant in all phases of the game. Oh, Amot goes up. Look at that. That is sensational. Brilliant strength from the player from South Sudan. Here as we see the last play of this opening encounter. Long range shot coming in from Camera. Not doesn't fall.
Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
And there it is. That's our first.